لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Leo ayuha alikhwa, leo ndugu zangu tutaongelea kisa kizuri sana, kisa cha Sheikh Shabab, shekhe wa vijana, kwa sababu tumekuwa tukitaja visa vya wale waliotutangulia katika umri, tukitaja visa vya wale waliokuwa ni mashekhe wakubwa katika maisha haya. Mwingine anasema ya kwamba ngoja nile ujana. Leo tutataja kisa cha mwisho mwema cha Sheikh Nasr Al-Miskri rahimahullahu ta'ala. Alijulikana Sheikh Nasr Al-Miskri kwa wingi wa jitihada katika da'wa fi sabilillahi azza wa jalla, akitoka katika mji mmoja akienda katika mji mwingine, akiwaelekeza vijana katika taa na akijitahidi katika taa. Alikuwa hapitwi na umra, alikuwa hapitwi na haji, akifanya da'wa katika kila pahala. Wengi katika vijana wameongoka katika mikono yake na kurudi katika taati llahi azza wa jalla. Sheikh Nasr Al-Miskri rahimahullahu ta'ala katika moja ya siku alitoka akaelekea katika ibada ya al-umra au ibada ya al-haji fi sabilillahi azza wa jalla. Ameenda katika mji mtukufu wa Makka al-Mukarrama na Madina al-Munawwara. Baba yake Sheikh Sefu, Sheikh Nasr Al-Miskri amebaki katika mji wao, na siku moja akiwa anasoma Qur'ani tukufu, basi ukamjia usingizi, ukamjia kusinzia wakati anaendelea kusoma Qur'ani tukufu. Alivyokuwa anaendelea kusoma Qur'ani tukufu wakati amelala, wakati pale usingizi umemjia, akamuona mtoto wake Sheikh Nasr Al-Miskri anasoma aya ya Qur'ani, anamwambia ya abi, e baba yangu, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal hum ahya inda rabbihim yurzaqun, usidhanie wale ambao wameuawa katika njia ya Allah subhana jalla jalalu kwamba wamekufa, hasha, bali wao wako hai na kwa Allah subhana jalla jalalu wapo wanaruzukiwa. Allahu akbar wa subhanallah. Yule mzee mara akashtuka, anaendelea kusoma Qur'ani, akaona ndoto ile mara ya pili, anaendelea kusoma Qur'ani pale pale, akalala tena, akaona mara ya tatu, na akawa hajui nini kitachotokea. Na wakati anaamka asubuhi, si baada ya kupita siku ile, analetewa taarifa ya kwamba mtoto wake Nasr Al-Miskri amepata ajali ya gari katika mji wa Makka al-Mukarrama na amefariki. Ma hadhihi al-khatima, uzuri gani ulioje wa wema huu, uzuri gani ulioje wa mwisho huu. Tazama namna gani Allah subhanahu jalla jalalu anavyowapa watu bishara ya kuingia katika janna, na anavyowapa watu bishara ya kupata mema katika janna, na anavyowapa watu bishara ya kuendelea kuwa katika kheri. Sheikhu Shabab, shekhe wa vijana, na yeye mwenyewe ni kijana, na taa yake ameifanya akiwa ni vijana, na bila shaka hii inathibitisha yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba katika wale watakaokuwa katika vivuli siku ya Kiyama, washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye amekulia katika kumtii Allah subhanahu jalla jalalu. Ayuha shabab, enyi vijana, ayuha alikhwa, enyi jamaa, la tudannis shababaka bil maasi, usichafue ujana wako kwa maasi. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu jalla jalalu, hatta takuna laka khatimatun hasana, mpaka uwe na wema na mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah mwisho uliokuwa mwema kwetu sote.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان، يتسابقون إلى ذرى الإحسان.
Kutoka Salala, Faidika na Mawaidha, Abu Muslim.